Mimi nairudisha kwenu.
Tunaendelea. Wadada Center.
Nguzo ya familia.
Wadada Center.
Nguzo ya familia.
Wadada tumepoa sana jamani, na mada hii inatuhusu vibaya mno. Tumesikia kama ambavyo ametoa introduction mkurugenzi wetu. Je, mishahara mnayopewa wadada kutoka kwa mabosi wenu yazingatie, mishahara hii izingatie kitu gani katika hivi vitu viwili? Je, izingatie wingi wa majukumu unayofanya ama izingatie huduma unayoitoa, ubora wa huduma unayoitoa kwa bosi wako? Na mabosi pia vile vile mtatuambia, wewe unahitaji ulipe pesa yako upate huduma bora ama ulipe pesa yako uweze kufanyiwa majukumu mengi. Kwa hiyo wadada, kama tulivyowaambia pale mwanzo kwamba mtaendelea kufikiria na kutafakari kuhusiana na mada yetu, ninaamini mnazo contributions hapa.
Hata asipokuwa nayo lazima nitamuinua mtu aongee. Yeah, kwa hiyo wewe unafanya kazi, unataka ulipwe kutokana na wingi wa kazi au ubora wa kazi? Wewe unahisi kipi kiko sawa?
Wadada Center,
Nguzo ya familia.
mada ni dada anatakiwa lipo kutokana na wingi wa kazi au ubora wa kazi. Mimi naona ni ubora wa kazi
Kwa nini? Fafanua. Tolea mfano.
kwa sababu kuna wadada unakuta labda kuna kazi hawaziwezi, kuna vitu ambavyo vinawashinda.
Kwa hiyo alipwe kutokana na
Kazi, ubora wa kazi,
okay, alipwe zile anazoziweza, zile asizoziweza asilipwe.
alipwe zote.
Amesema dada alipwe kutokana na ubora, lakini kasema alipwe kwa zile kazi anazozijua na zile asizozijua pia. Hapo tumeelewana? Akila, upande wako unasemaje?
Ninaye dada mmoja hapa naye ameniambia na contribution yake, dada Ruth.
Karibu, karibu, karibu.
Alikuwa dada wa mwezi uliopita.
Dada Ruti, karibu.
Atuambie.
Asante. Wadada Center.
Nguzo ya familia.
Kwa upande wangu mimi nalipwa kulingana na ubora wa kazi. Kazi sio nyingi lakini kulingana na ubora. Lakini nashauri wewe wanalipwa kutokana na wingi wa kazi ili kuepuka na watu kutoroka.
Anasema kuepuka watu kutoroka.
Ndio, kwa sababu unakuta mtu ana kazi nyingi alafu yani ameenda ofisini anakuta kazi zipo nyingi, alafu akiangalia mshahara 100,000, alafu kazi nyingi, analala amechoka hoi.
Umeona hata mikono imeanza nenda.
Kwa hiyo anaweza kuwaza, au tu niondoke nikifanya mambo mengine hivyo.
Nitapata hiyo laki nikifanya mambo mengine. Mawazo ya Ruti kwamba kazi alipo kutokana na wingi wa kazi na sio ubora, kwa sababu anaweza akawa anafanya kazi bora lakini anapewa 100,000.
Anaweza kuwaza hivyo.
Okay. Abaki na mic. Okay, swali.
Madam anauliza kazi nyingi ni zipi? Yani elezea.
Kwa mfano kama ulivyosema, unaweza ukaenda sehemu ukakuta kuna uwanja, kuna watoto, kuna kupika, kufua nguo, yani unakuta huko mwenyewe afu kazi zote unatakiwa kuzifanya wewe peke yako. Kwa hiyo kwa mtu ambaye sio mzoefu, ambaye hajazoea kufanya hizo kazi, anaweza kaenda pale akaona mambo magumu. Kwa ambaye hajawahi kufanya kazi kabisa za ndani, anakutana na kufagia, kuogesha watoto, si kuwahudumia watoto, kufagia nje, kufagia ndani, chumbani. Anakuta mambo mengi afu yeye hajazoea. Kwa hiyo inaweza kumpelekea kwanza kuwaza, au tu niondoke tu, maana mambo mengi afu hela yenyewe ndogo. Hivyo yani.
Hiyo 100,000 tunaizungumzia ni ndogo.
100,000.
Akichoma mandazi anaipata hiyo 100,000.
Hawezi kuipata.
Okay, ndogo bado.
Hawezi kuipata lakini wanaionaga ndogo.
Wanaionaga, wewe unaiona kubwa.
Mimi nataka kumuuliza pia kwamba amesema majukumu mengi ni hayo, kufanya usafi nje, ndani, watoto, lakini hayo ni majukumu ambayo ndio sisi tumeyacategorize kwenye hizo sehemu tatu kwenye majukumu ya nyumbani, yani malezi, mapishi na usafi. Sasa ili haya majukumu yaonekane ni mengi, kwa sababu umetaja tu general ambayo ni majukumu ya kawaida tunayoyafahamu. Sasa ili yawe mengi, kwa mfano watoto wawe labda ni wangapi, ndio maana unasema ni mengi, ama hiyo nyumba iweje? Kwa sababu usafi utafanywa kote, either ni pakubwa hapa ni padogo. Kwa hiyo tujue sasa, kwa wewe, kwa view yako, unamaanisha nini kusema labda ni mengi kwa sababu kuna watoto na kuna kufagia ndani na nje?
Hapo labda watoto wawe watano, alafu miaka umri wawe miaka 5 kushuka chini. Alafu ni watano. Alafu nyumba iwe kubwa. Hapo kunakuwa na kufua kila siku nguo za watoto, kufua, apikie watoto wale, labda waandae waende shule, akimaliza hapo aende na mambo mengi. Kwa hiyo unakuta mpaka jioni amechoka, na ni kitu ambacho anatakiwa kufanya kila siku. Kwa hiyo hivyo.
Sawa, naweza kujibu kitu. Yeah. Ndio maana tuko hapa WadadaCenter. Sidhani kama kuna dada anakaa nyumba yenye watoto watano na yuko peke yake hapa kwetu sisi. Yaani dada unafanya kazi kwenye nyumba ambayo ina watoto watano na uko peke yako, nyosha mkono. Watoto watano? Ah, sio wewe. Okay, nilitaka nishtuke manake yeah, sisi tunafahamu utaratibu kwa hapa. Uko sawa, inawezekana. Kwa hapa tunafahamu kwamba nyumba yenye watoto kuanzia watatu at least uweze ukasema labda niko peke yangu, kazi nyingi nini hivyo sawa. Lakini watoto watano dada mmoja, hapana. Haipo hiyo kwa hapa.
Kwa hiyo nikuulize wewe kama wewe hapo, watoto wangapi unaweza ukawalea vizuri ukiwa wewe mwenyewe?
Ndio. Mi mwenyewe
Na nikisema na wewe una uzoefu sana.
nisha kulea watoto watano.
Wewe umewahi kufanya kazi, umeanza kufanya kazi ukiwa na miaka 8, si ndio?
Ndio.
Pamoja na kwamba ilikuwa hairuhusiwi lakini umefanya
Kwa hiyo nisha kulea watoto watano na kazi ehe.
mwenyewe. Walikuwa na miaka mingapi?
Wa kwanza alikuwa na miaka, nilimkuta akiwa na miaka 8. Kwa hiyo alikuwa na wadogo zake.
Kwa hiyo ilikuwa 8 kushuka chini.
Yes. Kwa hiyo sasa alafu kulikuwa na duka supermarket.
Na wewe mwenyewe ulikuwa mtoto.
Ndio. Kwa sasa na hapo bado kuna duka, nabidi nikafanya usafi dukani, nifungue huko nyumbani nasubiriwa, ni kazi nyingi.
Kwa hiyo sasa hiyo si ilikuwa ni chekechea au?
Hivyo. Kwa hiyo inawezekana, lakini unachoka.
Kwa hiyo okay, sawa. Hiyo nafikiri ulipambana ukaenda.
Ndio.
Nafikiri baadaye utabidi uje ustaafie kwetu. Uje Wadada Center ukawe mshauri wetu kwenye bodi. Sasa wewe mwenyewe binafsi kwa sasa hivi, maana sasa hivi una uzoefu, umekuwa ni mkubwa.
Ndio.
Watoto nafikiri ni wangapi wewe unaweza ukawahudumia vizuri wakapata niseme muda vizuri na wewe na ukahudumia vizuri, watu wangapi?
6 hivi.
Kuwahudumia wewe?
Ndio 6.
Wewe unaweza kuhudumia watoto 6?
Ndio naweza.
Okay, miaka yao
Miaka yao labda 12 kushuka chini.
6.
Ndio.
Okay, nipe ratiba kidogo nielewe, maana hapa kila mtu amechanganyikiwa. Kwa hapo sikiliza, subiri.
Hapo kwenye hao 6.
Ukisema 6 au labda tufanye backdrop. Kabla hatujazungumzia issue za watoto, wadada mbili mjue kupika ni shughuli yenu, kusafisha nyumba ni shughuli yenu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kabla hatujadili na watoto tayari kuna kazi hizi mbili.
Ndio.
Si mmeelewa eh? Tayari kuna kupika na usafi.
Usafi.
Kwa hiyo wewe unaposema watoto 6, hebu niambie ratiba yako hapo unaipangaje? Na watoto 6 umesema chini ya miaka 12, kwa hiyo maana yake inawezekana kuna mmoja ni mchanga,
Ndio.
kuna mwingine na mwaka mmoja au miwili, alafu hao wengine wakubwa, si ndio?
Ndio.
Unawezaje hivi?
Kwa hapo naweza tu nikapanga ratiba yangu vizuri. Kwa mfano kwenye usafi, kama kuna kudeki au kufanya usafi, naweza nikawa na deki usiku.
Usiku saa ngapi?
Usiku na deki, alafu na usiku wakishamaliza wote, wakishaenda kulala wote, wote wakishalala, na kisha nimefanya usafi wangu, vyombo vimeoshwa, ila asubuhi nawahi kuamka asubuhi hata saa 10, napika breakfast kama kunaenda shule, nawaamsha wanaenda shule, hapo breakfast iko tayari. Na waandaa wanaoenda shule wanaenda, afu nabaki nao ambao hawaendi shule. Na kwenye kufua, wakilala watoto kuna muda wanalala, unakuta analala hata masaa 3 analala. Kwa hiyo unaweza ukafua nguo zako ukamaliza unaanika kabla hajaamka. Hivyo.
Bado hujatujibu, bado. Hapo kuna mtoto hapo, sio mtoto, kuna watoto hapo umewacha.
Hao ambao wadogo 6 ndio.
Si umesema 6? Nimekwambia kunawezekana kuna mchanga miaka 2 3.
Tuseme kwa mfano watatu wanaenda shule.
Hapo ukisema 6 kwenye 12 wanaoenda shule ni wangapi hapo?
Hapo 4 ndio, nabaki na wawili.
4 shule, si ndio? Wawili. Kuna mchanga labda na mwingine na miaka 2.
Ndio.
Hao unawafanyaje? Na usiseme wanalala. Labda kama utawapa dawa.
Hapana, asubuhi mimi nikiamka Naweza nikaamka saa 10, nikafanya kazi zangu chapu, yani nafanya haraka. Kabla ya saa 1:30 naamini watakuwa bado wamelala saa 1 hivi. Kwa hiyo wakiamka wanakuta mimi sina mambo mengi. Kwa hiyo nina uwezo wa kuwahudumia nikiwa niko free, sina kazi, muda huo nishamaliza kazi zote.
Lakini wale wanaoenda shule?
Wataenda shule, wakirudi pia nitawasimamia.
Nani anawaandaa asubuhi kwenda shule?
Nitakuwa nishamaliza kila kitu asubuhi hiyo.
Hujaelewa. Wale wanaoenda shule sinabidi pia uandae. Kwa hiyo wewe unaamka saa ngapi?
Ndio, nakuwa tayari nishawaandaa saa 12. Saa 10.
Kwa hiyo saa 10, ngoja kwanza.
Kuna kazi zina
Kwa hiyo jamani namsikiliza nyie. Jamani naomba msikilize huku kwa sababu mic ikija inabidi nyie muongee. Kila mtu mna opinion mtasema, sawa? Yeye kasema sitawezi kujua. Subiri utapewa. Mshahara sijaja bado. Wewe inabidi uamke saa 10. Hiyo saa 10 ufanye usafi.
Kumbuka hapo usafi nimefanya usiku wake, nimeshasafisha jikoni, nimedeki.
Kwa hiyo kabla hujalala umefanya usafi. Kwa hiyo utakuwa unalala saa ngapi?
Kwa mfano kama wanaenda kulala saa 3, mimi
Wewe unalala saa ngapi? Wewe baada ya kufanya vitu vyako utakuwa unalala saa ngapi?
saa 4 hivi, saa 5 it's okay.
Saa 4, saa 5. Kwa hiyo unaamka saa ngapi?
Yes. Saa 10.
Okay, kwa hiyo unalala masaa mangapi utalala?
Matano yanatosha.
Matano. Okay. Utalala masaa 5. Okay. Tuna wataalamu wa afya hapa, sijui masaa 5 kwa mtu ambaye anafanya kazi nzito kama hizo. Haya, sawa, 5. Utaamka uandae watoto, si ndio? Wao wanaenda shule, si ndio?
Hiyo saa 10 itakuwa bado muda wa shule. Kwa hiyo naweza nikapika breakfast, nikaandaa vitu vyao vya shule vikawa tayari. Ili wakiamka tu ni kuoga, kula, kuvaa, wanasubiri school bus kama ipo wanachukuliwa.
Ehe. Kwa hiyo unabaki nao wawili, si ndio?
Kwa baada ya hapo nakuwa ni hiyo saa 10 kama nishawaandaa tayari wanasubiri school bus, itakuwa kwenye saa 12. Kwa hiyo saa 12 naweza nikafua hata nguo kabla wale wengine hawajaamka, au nikaandaa kabisa kama kuna anayekunywa uji, kuna naye labda kula chakula cha asubuhi, naandaa kabisa kinakuwa tayari. Ili wakiamka ni kuwapa tu chakula wanakula, kwa sababu watoto hawasumbui. Mtoto akila, akioga, yani anakuwa tu, unaweza kuamka sema akawa anacheza tu.
Na kucheza atakuwa anacheza na nani?
Anaweza nikawa naye, yani kuna vile vitu vya kukaa nao.
Ehe. Ehe.
Unaweza kuwa kwenye kiti, yuko hapa, mimi niko hapa, labda tuseme napika.
Kukaa kwenye kiti? Achezi huyo.
Huyo ambaye acheze, huyo mdogo.
Si wawili, kuna mmoja mchanga mwingine mkubwa miaka 2. Si umesema hivyo? Miaka 2 hawezi kukaa kwenye kiti kucheza.
Miaka miwili na miaka miwili sio kwenye kiti.
Kwa hiyo unachezaje naye?
Naweza nikawa naye, nakuwa naye.
Wapi unapika naye?
Nakuwa nishamaliza.
Ngoja twende taratibu. Umesema umepika, si ndio?
Ndio.
Baada ya kupika wao si watakula? Si ndio?
Ndio.
Lakini kuna kipindi watabidi wacheze.
Muda wa kucheza naamini kazi zote nakuwa nishamaliza muda wa asubuhi.
Saa ngapi? Tuwe na idea.
Tuseme kwenye saa 3 saa 4 nakuwa nao.
Ehe. Ehe.
Muda wao wanasubiria, wanaweza nakuwa labda nawabembeleza ili walale.
Walale tena.
Huyo mdogo huyo.
Yaani wametoka kuamka wamekula wanalala tena.
Mdogo. Si saa 3 saa 4 hiyo. Kaamka saa 1, kwa saa 2 saa 3.
Okay. Ehe.
Nampa maziwa kama mamake hayupo, nampa maziwa analala.
Okay, huyo mchanga labda anaweza akarudi kulala, labda niseme labda.
Anaanza kalala.
Labda huyo wa miaka 2 sidhani.
Huyo mwingine miwili mimi nakuwa naye.
Ehe, kwa hiyo wewe utakuwa unafanya nini hapo? Yeye tu.
Mimi muda huo labda tuseme labda nataka nianze kuandaa lunch.
Lunch. Okay, vyumba vya wale watoto na vya mwajiri wako bosi. Lini saa ngapi?
Nasafisha, naweza tukatengeneza ratiba, labda weekend kama bosi atakuwepo hiyo siku ambayo anakuwepo, mimi ndo siku yangu ya kufanya kazi zote hizo, labda kusafisha vyumba, kufanya nini hivyo.
Yeah. Kwa hiyo wewe vyumba utakuwa unasafisha mara moja kwa wiki.
Ehe. Ai, kwenye kudeki na lazima yani kusafisha na maisha labda kufuta makabati, labda ile usafi wa jumla, lakini kudeki kila siku ukiwa unadeki lazima upitie.
Haya, tutasikia waajiri hapa. Ndio maana nimekuuliza kwa sababu ulisema unafanya kazi usafi usiku, si ndio? Lakini usiku wenzako wanapumzika. Yaani mwajiri wako ameenda kulala na watoto wanalala.
Chumbani kwa kama kusafisha chumbani kwa bosi naweza nikawa nasafisha, siku ni kubwa sana. Kuna muda yule
Ndio hiyo ratiba, yani tunatengeneza, yani hapa mimi nachotaka ni ratiba. Hiyo ratiba yako unaifanya kwa sababu ulivyovizungumzia, niseme kiratiba ni ratiba nzuri, nia nzuri, lakini actual uwezo wa kufanya hicho kitu kila siku kwa vitu vingine kutokuwa sadaka inakuwa ni changamoto, kwa sababu hawa watu, kwanza vyumba hapo hujazungumzia kusafisha vyumba, na hiyo usiku unataka kusafisha wewe utasafisha zile sehemu za wazi.
Ndio.
Vyumbani kwa watu usiku uendi.
Siwezi kusafisha usiku.
Ehe. Kwa hiyo asubuhi umesema kabisa utadili na usafi, utadili na watoto.
Ndio.
Huyu akilala asubuhi itabidi uanze kupika. Kwa hiyo ukutaja vyumba. Lakini kumbuka kuna hawa watoto ambao nguo zao inabidi udili nao na vyumba vyao. Alafu upike mchana, ujitayarishe wakirudi.
Inawezekana.
Hapana. Sijui. Na mimi labda mimi ngoja kabla tujaendelea na wengine walionyoosha.
Nishawahi kufanya hivyo.
Mimi nataka waajiri waniambie wenyewe tu kwa kiufupi kabla mjaongea. Mngekubali huyu dada, let's say picture wewe una watoto 6. Mngekubali kweli huyu dada kwa alivyoongea awe dada peke yake alelewe watoto 6 kama hivi? No, naomba mic hiyo. Ndio tu au hapana? It's very simple. Kabla tujaenda kwa dada. Mmesikia ratiba tulikuwa tunaongea. Kumbuka una watoto chini ya miaka 12 wako 6. Ungekubali dada akulele mwenyewe bila consequence? Ndio tu au hapana?
Hapana.
Hii mic isikike. Sema. Ah, twende. Madam anasema?
Hapana.
Madam kasema hapana. Kwa nini?
Well, kwa mazungumzo yake haraka haraka unamwona kwamba ni dada ambaye anajiongeza.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni dada ambaye anaweza kufanya kazi katika mazingira magumu, which is good for her.
Ndio. Yeah.
Lakini kiuhalisia, unapokuja swala la quality ya kazi, lazima kutakuwa kuna vitu havitoenda sawa.
Yeah. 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 Okay.
At a certain point, labda watoto, kuna mtoto lazima atapata shida, lakini atajitahidi.
Yeah.
Kuna muda wewe mwenyewe kuna ataishia kati, utachoka.
Mm. Yeah.
Yes.
Umeona?
Kwa hiyo kiuhalisia ni yeah.
Kwa hiyo kiuhalisia haiwezekani sasa. Sasa ndo haiwezekani kwa sababu lazima umalize mkataba. Umeona? Sawa, boss, thank you madam. Madam. Unafikiria bado? Jamani, swali ndio tu au hapana? Like ungekubali watoto 6 chini ya miaka 12 udada kwa alivyotuelezea kulelea hivyo kwa 100,000?
Haitawezekana, na hata kama ataweza, yeye mwenyewe atakosa hata muda wa kupumzika, atakuwa yuko very busy, ile too much. Kwa hiyo yani atajitahidi, anaweza akafanya, lakini itakuwa too much, itakuwa too much.
Bado itashindikana. Haya. Haya, bosi, tumalizie hapa na madam. Kuna mwingine nyuma kule. Wawili tayari wamekataa. Ruth, Ndio au hapana? Madam, unaniangusha.
Asante, bado muda upo, nadhani bado tuendelee kuwapa nafasi wadada waongee.
Mimi nataka hii ya kwake. Tutaendelea zingine. Hii ya kwake.
Mi huyu dada nimempenda, anajua kweli kujiongeza na anaweza akapambana na ratiba akaenda nayo, ambapo akiwa mwenyewe atalemewa, lakini kwa anavyojiongeza kupanga ratiba yake, wakiwa wawili wanaweza wakafanya wonderful kabisa, kwa sababu atapata backup, anaweza akamuongoza mwenzake vizuri.
Kwa hiyo
Wadada wengi wanafeli kwa sababu ya ratiba, lakini yeye inaonekana anaweza akaweka ratiba, ina maana akipata backup ya mtu kumsaidia wakawa wawili, anaweza akafanya vizuri sana.
anajaribu kuweka ratiba. Like kwa hiyo kwa ku summarize jibu lako ni hapana.
Yeah.
Haya. Madam yule kule, mbona mruka kule? Huyu hapa. Madam. Kwa ufupi jibu tu ni ndio au hapana.
Sijui swali.
Sikiliza sasa. Ndio utajua leo. Huyu dada anasemaje?
Okay.
Yeye anaweza kulea kukua kwenye nyumba yenye watoto 6 wa wote wakiwa chini ya miaka 12. Yaani anaweza kulea yeye mwenyewe.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo swali langu ilikuwa wewe kama ndo unao watoto 6 chini ya miaka 12, mwingine sijui mchanga, mwingine miaka 2, 3, wengine 6, 7. Ungekubali dada mmoja kulelea watoto wao 6 kweli kwa miaka hiyo? Wewe ungekubali?
Kwa kweli hapana.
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 Kwa nini?
Hawezi. Yaani hata mimi mwenyewe ambaye ndo mama hao watoto lazima nitapambana. Yaani kuachia tu yeye. Yaani kuwa na watoto chini ya miaka 12 au 6. Mimi tu kama mzazi wa hao watoto nitapambana. Sasa kama yeye anaweza, hata akiniambia anaweza, siwezi kukubali kwamba kweli anaweza. Lazima awe na backup.
Okay.
Lazima wawe either wawili au mimi mwenyewe niwe nyumbani hapo, sina kazi, siendi kazini, si nini, inawezekana. Lakini yeye peke yake hata kama anasema anaweza, anaweza akasema kweli anaweza kwa sababu anahitaji kazi na mwenyewe anajiona anaweza, lakini kiuhalisia hawezi.
Haya. Asante.
Tusikie kwa tuna madamu wa mwisho kule nyuma. Kiufupi tu. Nani Ruth? Mabosi wanakukatalia. Mabosi wanakukatalia. Ndo alivyosema, amesema kwamba ikizidi anatoroka. Madam, tusaidie kidogo.